End FGM, swala la ukeketaji, kwa ushirikiano na mashirika mengine ya haki za kibinadamu huko Pokot Magharibi, wametoa hamasisho kwa wakazi wa eneo hilo katika juhudi za kupunguza visa vya ukeketaji na ndoa za mapema miongoni mwa vijana wa kike. Na wakizungumza huko Pokot Magharibi, vijana hao wameapa kushirikiana na asasi za usalama katika kuwakabili wote watakaopatikana wanajihusisha na tendo hilo la ukeketaji kwa wasichana.
Tumewaleta vijana pamoja tukawatrain, na leo hapa tuko na training ya vijana kutoka eneo hili pia wapate huo ujuzi wa kutumia social media, kutumia vifaa mbalimbali kueneza ujumbe ili kucampaign against FGM na early marriage.
Napenda kuambia wazazi wetu kule nyumbani ya kwamba hawa watoto mkiwapitisha katika hii maneno ya FGM, kuna madhara mengi ambayo inatokana na maneno ya FGM. Kuna maneno ya fistula. Wao watoto baadaye wakipata ujauzito wanakuwa na ugumu sana katika kujifungua. Kwa hivyo tukatae maneno ya FGM, kwa kuwa hii ni haya maneno ya cultural practices ambayo they are very harmful to our girls.
Wito wangu ni kuwa wazazi pia siku hizi huwa kulingana na venye hali iko, imekuwa ni ishara mbaya sana, wao wana cooperate na wale perpetrators wa FGM. So kwa wazazi nawaomba, hiyo ni kitu ambayo limepitwa na wakati. Ndio culture yetu kama Wapokot ni mzuri, lakini kuna zingine ambazo zinaturudisha nyuma, mojawapo ni FGM.
Shirika la kuhifadhi mazingira la NEMA tawi la Bungoma nalo limewataka wakazi wa kaunti ya Bungoma kupanda miti mingi katika maeneo ya chemichemi. NEMA imetoa mfano bora kwa wakazi wa eneo la Kaberwa.